Na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kwa mara ya pili mfululizo amezuru idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo jijini Nairobi kutathmini jinsi shughuli za uchapishaji wa pasipoti zinavyoendelea, kama anavyotuarifu Faith Ekotu.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki hivi leo ameizuru idara ya uhamiaji kutathmini jinsi shughuli ya uchapishaji wa pasipoti zinavyoendelea. Akiwa katika jumba ya Nyayo House jijini Nairobi, Kindiki amewaagiza waombaji kuwa kati ya kipindi ya siku 14 zijazo, mirinduko ya pasipoti zitakuwa zimekamilishwa. Haya yanatokea baada ya malalamishi mengi kutoka kwa Wakenya mbalimbali kuhusu kasi ya shughuli hizo na jinsi wanavyosumbukana angalau kupata muhuri. Waziri aliahidi kutenga kitengo maalum ambacho kitatoa huduma kwa Wakenya wanaohitaji huduma ya dharura kama wale wanaotafuta matibabu, wanafunzi wanaoenda kusoma na walio na barua ya kazi ughaibuni.
I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours. Once we sustain that objective, we will bring that timeline down again, but we want to go step by step.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina Faith Ekutu.